Waheshimiwa Wabunge, sote tunafahamu kuwa sekta ya ujenzi ni muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya taifa letu. Hata hivyo, kwa muda mrefu tumekuwa tukitegemea sana makandarasi na washauri elekezi kutoka nje ya nchi, na hivyo fedha nyingi zinatengwa kwa ajili ya ujenzi kutowanufaisha wazawa. Waheshimiwa Wabunge, kwa kuzingatia changamoto hii, serikali yenu imeona umuhimu wa kuweka mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba wakandarasi wazawa na washauri elekezi wanashirikishwa ipasavyo katika miradi ya ujenzi. Mkakati huu unalenga kukuza uwezo wa wazawa katika sekta hii muhimu, kutoa fursa za ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Nichukue nafasi kuwashukuru sana wabunge. Mmetoa michango mizito mikubwa sana na serikali imeahidi kuichukua na kuifanyia kazi. Lengo lao kubwa lilikuwa kuja hapa kuchukua maoni yetu. Niombe na niwapongeze serikali sana. You will only succeed by making mistakes. Na kama unaogopa kufanya makosa, hutaweza kufanikiwa. Makosa mengi yamefanywa, mmeainisha, sasa mnataka kwenda kuleta maendeleo ya taifa letu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, sana. Sababu huwezi kuzaliwa ukaanza na mguu wa kulia, lazima utaanza na mguu wa kushoto kufanya makosa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hongera sana, na tuwachukue nafasi hii kuwapongeza. Tunategemea na wewe, inafahamika ulikuwepo wizarani. Profesa Muhongo ni veteran katika nchi yetu, mawazo yake, fikra zake bado zinahitajika kwenye taifa letu. Mabenki riba 1.6 bado iko juu, tena hii sio kwa mwaka, kwa mwezi. Ukifanya kwa mwaka unajua inakuja ngapi. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wote, niwatakie kila la heri. Mheshimiwa Waziri, tunasubiri sasa kupata mrejesho wa maoni ya wabunge ili tuweze kuwa na mkakati maalum kati ya bunge na serikali.
Tunawapongeza waheshimiwa wabunge kwa mchango wa mawazo ya maboresho ambayo yameletwa na serikali juu ya dhamira ya kutaka kuwasaidia wakandarasi wazawa ambao kimsingi tunahitaji kuwajengea uwezo na kushiriki katika uchumi wa taifa letu. Lakini vipo vikwazo ambavyo vimeelezwa mbele ya semina hii. Lengo ni kuondoa vile vikwazo au changamoto zinazoweza kuwafanya wakandarasi waweze kushiriki katika mchango wa kulijenga taifa letu na kushiriki uchumi kwenye njia ya kandarasi mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali. Lakini vipo vikwazo vingine ambavyo Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa wabunge wameeleza kwa kina. Hili liko serikalini, hasa kwenye suala la malipo kwa wakandarasi. Ni changamoto ambayo inawafanya wanashindwa kushiriki kwa wakati na kuiogopa miradi ambayo imetolewa na serikali. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Waziri mtalifanyia kazi ili kuwafanya na kuwashawishi wakandarasi wa ndani waweze kushiriki katika miradi mbalimbali ya serikali. Wabunge mkawe mabalozi kwa wale wakandarasi ambao wanafanya kazi na wameshindwa kufikia mafanikio yale ambayo tunategemea serikali ilete kwa wananchi.
Katika tathmini ambayo tumefanya kwa miaka 10 iliyopita kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka jana 2023, miradi ambayo imetolewa kupitia Wizara ya Ujenzi kwenye sekta ya ujenzi ina thamani ya trilioni 61.64. Katika thamani hii ya trilioni 61.64, keki ya hii thamani asilimia 38.5 ndo imeenda kwa wakandarasi wazawa. Ukiangalia kwa idadi ni maelfu, lakini asilimia 40 imeenda kwa wakandarasi wa nje, lakini hawazidi 500 katika hiyo asilimia 60 ya keki. Hawa wakandarasi wazawa ambao wamepata keki ya asilimia 38.5, Ni zaidi ya 35,000 kama tutakavyokuwa tumeona. Kwa hiyo naona ni jinsi gani ambavyo mkakati huu utatusaidia gradually hii asilimia 38.5 keki ambayo inaenda kwa wakandarasi wazawa, basi mkakati huu tusaidie keki kubwa in the coming years izidi kwenda kwenye wakandarasi wazawa kutupa faida ambazo nimezitaja. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na waheshimiwa wabunge, kwa hiyo tunaona mkakati huu utatusaidia kuongeza uwezo wa kampuni na makandarasi wazawa na uzoefu mdogo katika miradi mikubwa ambayo wamekuwa wakikosa fursa. Tutaona ni namna gani tumejipanga katika kuwapa fursa hiyo. Masuala ya mitaji midogo tumeona tualike mabenki. Niwashukuru sana wawakilishi wa mabenki ambao wamepata fursa ya kuja, muangalie namna ambavyo tumejipanga. Na kwenye swala la mitaji midogo matarajio yangu ni kwamba tutashirikiana na nyinyi katika kuwa na framework ambayo itasaidia. Tuna fursa ambazo tunazifungua kwa wakandarasi wazawa, linapokuja kwenye swala la mitaji, basi tuwe tumejialign na mabenki ili waweze kuwezesha makandarasi hawa waweze kupata fursa katika sekta ya ujenzi, likiwemo swala pia la ukosefu wa mitambo.